Karibu katika channel ya FEABOY. Katika video ya leo nitakwenda kuonyesha namna ya kuweza kufanya usajili wa alama ya biashara au logo katika BRELA. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuingia katika BRELA Online Registration System. Okay. Utakapoingia katika system hii ya BRELA Online Registration System kama jinsi ambavyo unavyoona hapa, utakuja moja kwa moja utabonyeza hapa kwenye New e-Service. Okay. Utabonyeza. Kwa hiyo ukishabonyeza pale kwenye New e-Service utaweza kuona sehemu hizi ambapo kama jinsi unavyoona kuna company, alafu kuna business name, alafu kuna industrial license, kuna trade and service mark, alafu kuna patent, alafu kuna information service. Hasa katika video hii ya leo nakwenda kuonyesha namna ya kuweza kufanya usajili wa logo au alama ya biashara ambayo ni hii trade and service mark. Utabonyeza katika sehemu hiyo na itakapofunguka utaweza kuona maelezo haya hapa. Service type, kwa utachagua service type hapa tunasema ni new application for registration of trade or service mark. Utabonyeza katika sehemu hiyo, na baada ya hapo ukishabonyeza hapo utaweza kuona hapa maelekezo, alafu baada ya hapo utabonyeza kwenye neno proceed. Okay. Utabonyeza proceed, mtandao kidogo upo chini. Ukishabonyeza hapo kwenye proceed utaweza kuona hatua ambayo inafuata hapo. Sasa mimi tayari nimeshaweza kujaza hizi hatua ambazo zinafuata. Kwa hiyo wewe utapokuwa kwenye new application hapa, ubonyeza kwenye new application hapa, utaweza kupewa taarifa au hatua ambazo zinafuata unazotakiwa kujaza. Kwa mfano hapa utatakiwa uje sasa ujaze kwenye date of birth, ujaze national ID, ujaze nationality, ujaze first name, middle name, last name, utajaza taarifa zako, namba za simu kama jinsi ambavyo inavyoonekana. Lakini pia utakuja kwenye sign description, utaweka mark registration number, registration date, pia utaweza kuweka mark type, utaselect mark type, utaselect hapo kama ni service mark au kama ni trademark. Okay, kama ni trademark maana yake ni alama ya biashara ambayo ni logo, kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye logo, alafu baada ya hapo utakuja kwenye mark sign type, both name and logo, logo only. Kama ni logo only utaweka kwenye logo only, alafu hapo utaandika jina la logo yako utaweka hapo. Mark translation, uta translate jina la logo yako hiyo, utaitranslate kwa lugha ya Kiswahili. Utakuja utaandika disclaimer. Baada ya kuandika disclaimer, utakuja utaandika tena, yani zoom kidogo hapa ili uweze kuona. Utakuja utaiandika hiyo jina la logo, utaitranslate, utaandika disclaimer. Utakuja kwenye series description, alafu utaenda kwenye color description, utaidescribe color yako. Okay. Na baada ya kukamilisha hiyo, basi utakuja moja kwa moja katika sehemu hii ya owner. Owner utajiandika wewe kama owner, lakini kama kuna owner mwingine, mko wawili, mko watatu, pia utaweza ku add owner mwingine hapa, owner wa kwanza, owner wa pili, alafu pia uta select type yake huyo owner, kama ni natural person au kama ni others, utaweza ku add mwenyewe hapo. Kitu kingine utaenda kwenye origin of natural person, utaweka country yake, address utaweza kuweka, lakini kama kuna representative au mtu anayekuwakilisha pia utaweza kuselect hapa. Representative type, utaselect hapa representative type. Kama ni address of service au kama ni agent utaweza kuchagua mwenyewe, lakini pia utaselect type kama ni natural person au kama ni others. Okay, kama ni natural person basi utaweza kujaza taarifa zake, tarehe yake ya kuzaliwa, national ID yake, first name, middle name, last name, gender, nationality, email address, mobile phone number na representative country. Ukija kwenye priorities pia utaweza kuadd priorities kama yupo, country anaotoka, application ID, priority date, alafu utaweka note. Lakini utakuja kwenye nice hapa, utaweza pia kuweka nice yako kama ni nice class gani. Nice class pia utaweza kujaza hapo, na nice class description utajaza hapo. Baada ya pale, kama unataka kulipa utalipia, na ukumbuke malipo yake hii utalipia kiasi cha shilingi Unalipa mara mbili, awamu mbili. Kiasi cha kwanza utalipa shilingi 65,000, utalipa kiasi cha shilingi 65,000 ndio kiasi cha kwanza ambacho utatakiwa kulipa ni kiasi cha shilingi 65,000, lakini baada ya hapo tena utakuja utalipa tena kiasi cha shilingi 65,000. Kwa ujumla utalipa kiasi cha shilingi 100,000 na mapointi hapo. Okay, mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeshaelewana. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, unachotakiwa kufanya hapo ni kuweza kusubscribe katika channel hii, lakini pia usikose video zinazofuata. Update zote tutaweza tukuwekea katika channel hii, update zote utazikuta katika channel hii. Mimi tayari nimeshaweza kufanya application yangu, na kama jinsi ambavyo unavyoona hapa application yangu tayari nimeshaweza kufanya na taarifa zote nimeshaweza kujaza za application yangu. Kwa hiyo baada ya kukamilika hii, basi nitakuja kuonyesha kipi kilichofanyika. Okay, nitakuja kuonyesha majibu, lakini pia nitakuja kuonyesha cheti halisi cha ada. Hapa ada fee utalipa fee shilingi 15,000, application fee ni shilingi 50,000. Kwa hiyo jumla toto ni shilingi 65,000. Okay, utaweza kuifanya hii na utaweza kupata logo yako ikiwa imesajiliwa kikamilifu kabisa. Kwa hiyo asanteni na karibuni.